Nimetoka nyumbani na gaka, nafika shuleni ta nakuta mwalimu ametoa practical nyingine. Nikasema ha, umetoa practical nyingine, atakuelewa ni nani eti? Ah, wakati mimi nimekuja na kakarangu eti ya nikachukia, nikaingia laboratory nikachukua hydrochloric acid. Eti yule madam akasema, usiniue ndugu yangu, usinimwagie asidi ndugu yangu, nakuomba sana. Nikasema we, aliyesema anakumwagia asidi ni nani? Ah, mimi nimechukua asidi laboratory ili nirudi nayo nyumbani ili iwe ukumbusho kwamba nilimalizaga form 4 2015 Iwambi Sekondari. Pumbafu sana, japo we maadamu umenikera sana. Ah, hivi sasa eti? Ah, amenikera vibaya sana. Miaka ijayo msije mkabadilisha tena practical, maana wanafunzi wasije wakaferi kama mimi. Pumbafu sana, pumbafu sana. Kwa kuwa ni mrembo sana, umenivutia vibaya sana madamu, nashuruku sana. We madamu ni noma sana mzuri. Bila hivyo, we ningekujeruhi vibaya sana. Pumbafu. King usual hapa, ukipenda niite mdogo wa Kinyambe. Pumbafu sana, pumbafu.
Yes. King usual Boy. Yes. Yuzo the Classic. Nipo na Yuzo the Classic background, hiyo ngoma yake napiga hiyo muda wangu huyo nini. Yes. Namkubali in short. Yeah. Yuzo Classic. Jina lake linaendana na langu, lakini mi langu ni tofauti kidogo, japo wote ni wakina Yusufu, lakini mi langu tofauti kidogo wadau. Si unajua? Yeah, mi naitwa King Usual. Yaani inabidi utofautishe kati ya Yuzo na usual. You know? Yani usual ni as usual, ni kawaida ile. Alafu yuzo yani ni kama name tu, yani unajua kina Yusufu wengi huwa tunapenda kujiita Yuzo. Mara nyingi ukiita Yuzo mtu anajua yule ni Yusufu, lakini kwangu mimi imekuwa tofauti kidogo. Ya mimi najiita King Usual. Yani mfalme wa kawaida. Si unaona eh? Maana kujipa jipa promo sana nini sio mazuka sana. Yani jina linakuwa limekaa kawaida sana. Si unajua? Yeah. Mi napenda kusema kwamba na enjoy kinoma katika maisha yangu kufanya sanaa. You know? Yes. Unajua katika wasanii niliokuwa nakubali alikuwa ni marehemu Kinyambe. Japo mtu huyo amefariki, lakini sina budi kusema rest in peace Kinyambe. Of course Kinyambe nilikuwa namuelewa sana. Yaani katika wasanii wa Bongo Movie wachekeshaji, Kinyambe alikuwa the great. Alikuwa ni mtu ambaye alinivutia sana. Yaani in short, yani comedy yani napenda sana. So nikajikuta yani namkubali mpaka naumwa. Unajua? King Usual Boy the Classic ndo jina langu. Yes, au ukipenda niite Yusuf. Of course. Ya nimerekodi kitu hicho hapo kidogo nini, hata wadau wangu wa WhatsApp ya muenjoy kimtindo, si unajua? Yes. Just napenda sana kuigiza kama Kinyambe. Na ndo hivyo yani, just mimi naendelea kumkubali hata kama amefariki dunia, but mimi nitazidi kumkubali. Yes, nimeamua kupiga background hiyo hapo ya Yusufu mwenzangu kwa sababu maalum. Namkubali Yusufu, hilo moja. Pia namkubali D Connection. Huyu jamaa ni noma. Si unajua? Kila mtu anawakubali watu wake, but mimi namkubali producer D Connection. Huyu jamaa ananyonga mabiti ni aje, yani mabiti anakuwa amekaa poa sana. Si unajua? Yes, of course mimi napenda kujiita mdogo wa Kinyambe cause huwa na like kuongea anavyo sound yeye. Si unajua? Vitu kaa hizo yani. Mimi nimerekodi kitu hicho hapo, muenjoy wadau wa WhatsApp nini, vitu kaa hizo yani. Si unajua? King Usual Boy is a classic. Namkubali D Connection. Ya ukipenda niite mdogo wa Babere, Juma the Great. You know? Yes. I like to say that to my brother Lavali Juma Babere. I love you so much my brother. Ya nakubali Juma Babere.
Unaita kiswag hivi mwanangu, sio unakuwa unaswaga mwanaume. Kidume wa kweli lazima uwe na swag, you know? Yeah, unaita babare, you know?